Ndugu wanahabari, tumekutana hapa leo tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka 2023, mwaka wa kazi. Cha kwanza nipende niwahabarishe wanambeya wote na wananyanda za juu kusini na Watanzania kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 17 katika ukumbi wa Tugimbe kuanzia mida saa 8 mchana kutakuwa na hafla kubwa ya kueleza mafanikio yaliyopatikana katika mkoa wetu wa Mbeya na maeneo mbalimbali ya kimaendeleo. Tamasha hilo litafanyika ndani ya ukumbi wa Tugimbe kuanzia saa 9 mpaka mida ya saa 11 jioni. Tutaeleza mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwenye mkoa wetu wa Mbeya, ameyafanya katika maeneo mbalimbali nchini. Yale makubwa wako viongozi wataeleza, na yale ambayo yanahusu mkoa wa Mbeya yataelezwa na watu wa Mbeya. Lakini pia niseme tu kwamba katika tamasha hilo litakafanyika katika ukumbi wa Tugimbe litaongozwa na baadhi ya viongozi ambao watakuwepo. Wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi watakuwepo na viongozi waandamizi wa kiserikali. Lakini pia siku ya tarehe 18 kuanzia saa 2 asubuhi kutakuwa na maandamano maalum ya kutoka maeneo ya Nasoma katika hoteli ya Nasoma pale Mwakibete kuelekea uwanja wa Ruanda Nzovwe ambapo tutakuwa na tamasha na kongamano kubwa na mkutano wa hadhara wa kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ya miaka 2 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika tukio hilo tutakuwa na wananchi wa Mbeya wote na mikoa jirani, lakini pia tutakuwa na wasanii mbalimbali wakiendelea kuchagiza tukio hilo, ambao mmojawapo atakuwepo ndugu yetu Harmonize maarufu anamuita Konde Boy, atakuwepo ndani ya viwanja vya Ruanda Nzovwe. Akimaliza viwanja vya Ruanda Nzovwe baada ya hapo usiku tarehe 18 hiyo hiyo atakuwepo viwanja vya Chunya kwa ajili ya kuburudisha wanachunya kwa ajili ya kusherekea madini yanaendelea kutolewa katika mkoa wetu wa Mbeya, na ukizingatia Mbeya ni mkoa wa pili kwa uzalishaji wa dhahabu nchini. Sasa niombe wananchi wote mje mshuhudie mafanikio makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Na kama mnavyofahamu, yako mambo machache ningependa niyataje ambayo yanaendelea kutekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan barabara nne, mkandarasi amesharipoti yuko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Sasa hivi yuko kwenye harakati za kujenga kambi kwa ajili ya kujenga barabara njia nne. Lakini jambo lingine, mkandarasi wa Ibanda, Kyela mjini, Kajunjumbele, Kiwira Port na Itungi Port, mkandarasi amesharipoti yuko wilayani Kyela. Lakini pia mkandarasi wa maji, chanzo cha maji mto Kiwira, tayari mkandarasi wiki ijayo anaanza kumobilize vifaa vyake vikubwa vya ujenzi kwa ajili ya kuanza ujenzi mara moja wa mradi wa maji. Lakini pia jengo la mama na mtoto zaidi ya bilioni 5.4 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia, ambazo tayari wameshaanza kazi wenzetu wa MSD kwa ajili ya kuleta vifaa vya vitanda kwa ajili ya kina mama sasa kujifungua zaidi ya 400 ina uwezo wa kuwalaza katika hospitali yetu ya kanda Meta. Kwa hiyo hayo yote mtakuja kuwashuhudia kesho siku ya tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2023, lakini pia kwa ukubwa wake ndani ya mkutano mkubwa wa hadhara ya viwanja vya Ruanda Nzovwe siku ya tarehe 18 kuanzia asubuhi, na mgeni rasmi anatarajia kuwa Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda katika viwanja vya Ruanda Nzovwe.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na Na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.